Mnguna akatupeleka makundi, unajua tunaingiza kiasi gani cha pesa? Losers.
Aggy, wanasema jezi zao wale Club Africain zinafanana na klabu moja hapa Tanzania. Wanasema jezi zitawaponza.
Ah, hiyo ni kawaida, kuzungumza kwao ni kawaida kama shabiki, mashabiki watazungumza, lakini kwani jezi ndo zinacheza uwanjani au mtu ndo anayecheza? Wewe subiria.
Ndoige wanakuja na ndoige.
Unajua bwana, hizo sifa zitawaponza. Wasiwadharau Waarabu, wasiwadharau Club Africain. Na mi na imani kwamba na wale pia wanataka kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo sioni kama itakuwa ni bato nyepesi. Mi naiona bato yao itakuwa ngumu sana. Kikubwa ni kwamba wao waangalie namna gani wanaenda kupambana, lakini wasiangalie wale wamevaa jezi gani, sijui wale wamefanya nini. Sisi tukiamua kupambana, tunajua tunaenda kupambana kweli, na wote tunakuwa wamoja na tunapambana, lakini wao wanaangalia jezi wanasema ndo ige. Haya, tutaona ngumi itakata kona itawageukia wao.
Unaamini slogan inasaidia kwa namna moja ama nyingine timu kufanya vizuri?
Inategemea ni slogan ya namna gani. Kama slogan ya kilimo kwanza, kama ile ya iwe mvua iwe jua, haiwezi kufanya chochote. Lakini slogan huwa inaleta mshamsha. Lakini pia kuna wakati inafikia tunavuka zile level za slogan. Sasa wenzetu sasa hivi kwenye slogan ndo level yao. Sisi sasa hizi tushavuka hizo levels, tuko levels za juu kabisa, hatuna mambo ya slogan. So wacha watiane moyo, wako chini kule, watiane moyo angalau wasogee juu. Kwa hiyo slogans zinawatia moyo wao.
Lakini kwa ndani ya ligi mmewashindwa.
Sio kwamba tumewashindwa. Unajua bana, wale jamaa wana mambo mengi sana. Sema tu hatuongei. Ila ingekuwa ndo wanacheza mpira kama mpira, wanaacha zile kona kona zile za kupitia milango mingine, kama juzi umeona wanataka kupitia geti jingine hadi wamelazimishwa wakiacha vile vile vitu tukacheza mpira ze mpira. Yanga hawana mpira wowote.
Wamesajili wakina Mayele, wakina Aziz Ki.
Kwani Mayele ni nani jamani? Aziz Ki ni nani? Kwani Simba kuna Chama, kuna mtu kama Chama? Huyo Aziz Ki anafika hata robo ya Chama?
Lakini Aziz Ki katambulishwa saa 9 usiku.
Ndio shida ya kuwatambulisha wachezaji usiku. Unaona sasa kazi wanaofanya. Ndio sasa hivi hamna. Sasa hivi kuna kama wachezaji wangapi? Hamna chochote kitu. Mimi niwaambie tu kitu kimoja kwamba unaweza kuwa na wachezaji ambao unawaita bora, wamepambana, maybe wanapambana kwenye ligi ya Tanzania kwa njia yoyote ile ambayo unatumia wewe kupata matokeo, lakini ubora wako wa Tanzania huwezi kuwa ubora wa Afrika. Mashindano ya Afrika yanataka kwanza uzoefu. Wao hawana uzoefu wa wote. Wewe hatua ya awali kila ukipata nafasi hatua ya awali unatoka, hatua ya awali unatoka, miaka 20 na ngapi, huna uzoefu. Uzoefu wa wachezaji wako na ile confidence ndio unafanya wewe kufika mbali. Simba sasa hivi ikienda kucheza na klabu yoyote inaogopwa. Kwa nini Simba inaogopwa? Kwa sababu Simba inaonekana ni klabu bora, iko bora, iko namba 11. Kwa hiyo lazima kila klabu inapoenda kukutana na Simba inaingia, lazima kuna kuwa inajua inaenda kupambana na klabu kubwa. Kwa hiyo Yanga ni underdog as a underdog. Kama underdog anaenda kukutana na Africans, Africans ni bora kuliko Yanga. Kwa hiyo wao ni underdog. Losers bwana.
Lakini wana mchezaji ambaye amechukua kombe lile la shirikisho na amevaa medali, Tuisila Kisinda yupo na huenda ule uzoefu wake, sababu sikacheza RS Berkane, kacheza mpaka finali, kwa hiyo huenda akawasaidia.
Ila yule jamaa wangefanya nini? Wangemtafutia tu nani? Marathon. Yaani jamaa ni kukimbia tu, hamna kitu anachokifanya. Mimi kwa kweli kama Kisinda ni bora, sawa, Kisinda ni bora, Berkane wasingemwacha. Kwa sababu Yanga pale unajua wamejiokotea dodo tu. Uliza kama kuna yani kama ule mchezo, yani wamejiokotea dodo. Wale jamaa walikuwa hawamtoka, kama ni bora maana yake angeendelea kubaki kule. Na mimi siuoni ubora wake. Tumeona mechi kadhaa alizocheza hapa Tanzania. Kuna kitu gani cha maana alichokifanya? Tuongelee tu kisoka, tuache utani wa Simba na Yanga. Mimi naongelea kisoka. Tuisila bado ni Tuisila yule, tena afadhali yule aliyotoka Yanga kaondoka kuliko Tuisila wa sasa hivi. Bado hamna kitu. Kuvaa medali unavaa, hata ukikaa benchi unavaa, kwa sababu si uko kwenye squad lazima utavaa. Kwa hiyo
Sawa, tumalize la mwisho. Yanga wamepongezwa kwa jezi yao ni jezi bora kuliko jezi yote Afrika. Tumeona kwenye mtandao mmoja unaitwa African Zone. Hii ni mmoja mtandao ambao Unafanya vizuri na unatoa taarifa kuhusiana na mavazi. Kwa hiyo Yanga wamepewa nafasi hiyo. Jezi yao ile ya gorofa.
Ya minyumba. Inawezekana wao au walioona wameona vipi, lakini mimi sijaona kama jezi zao zina ubora wowote. Hazina ubora wowote. Ndio maana zimedoda sokoni. Si zipo nyingi tu hapo hazinunuliwi. Zingekuwa zina ubora, si zingekuwa zinaisha sokoni. Zipo nyingi hazinunuliwi. Jezi zenye ubora ni za kwetu. Jezi chapa vunja bei. Jezi bora ambayo haijawahi kutokea. Kila siku watu wanazigombania zinaisha, kila zikija zinaisha, kila zikija zinaisha. Mimi kwangu mimi hiyo ndio jezi bora. Lakini hiyo nyingine ya kwa ya magorofa, sijui ya misukule, mimi sijaiona kama ina ubora.
Sawa. La mwisho, ongea na mashabiki wenzako wa Simba, kesho mnavaana dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao huenda ukawarudisha wana Simba kwenye reli yao licha kuwa mtana anaongoza kwa alama 3 pale juu.
Unajua mimi kila wakati napenda kuongea jambo moja tu. Shabiki hawezi kubadili timu. Yaani ukishaipenda, kuna watu wanabadili dini. Kuna mtu anaweza akaacha mke akaoa mwingine. Kuna mtu anaweza akafanya vitu vingine, lakini sio kubadili dini. Yeah, I mean sio kutoka kubadili timu. Shabiki wa kweli hawezi kubadilika kuitoka kwenye timu moja au kwenda kwenye timu nyingine. Timu yako ikiwa inafanya vibaya, yani ya kwako unakufa nayo, unaumia nayo. Na shabiki wa kweli hataipambania timu yake kwenye hali yoyote ile pale. Kesho tuna mchezo dhidi ya Mtibwa, na Mtibwa sasa hivi wako vizuri. Na tunajua mara mwisho Mtibwa kuifunga Simba nafikiri ni miaka kadhaa huko nyuma. Na Mtibwa wako moto, na msimu uliopita tunajua kwao walitusumbua tuka draw, tumekuja kuwamalizia kwa Mkapa. Lakini sisi tunaichukulia mechi hiyo kwa ukubwa sana. Na pia hata viongozi wetu, benchi la ufundi, wachezaji pia wanaweza kama wataweza kuona hii. Kesho tunahitaji furaha, kurudisha furaha yetu ambayo tumeipoteza juzi. Japo tunajua furaha tulioipoteza juzi haiwezi kufuta kwamba tuko nyuma kwa pointi 3 dhidi ya aliyoko juu. Kwa hiyo tunahitaji ushindi, tunajua namna gani ya kuja kupambana huko mbele, at least Mwenyezi Mungu atasaidia tuweze kuendelea kukaa juu zaidi. Kwa hiyo kikubwa kwa wachezaji wetu wapambane, mashabiki wa Simba waje uwanjani, tuendelee kuisupport timu yetu. Timu ikiwa mbaya, ikiwa inafungwa, timu ikiwa inashinda sana, timu yetu ikiwa nzuri, iko kwenye makundi klabu bingwa, timu yetu ni ya tatu sasa hivi kwenye ligi. Kwa hiyo bado ni timu yetu. Sisi tutabaki kwa Simba, so twendeni uwanjani kesho tukaisupport timu yetu, tukasupport wachezaji wetu, na sisi ni wachezaji namba 12 uwanjani. Shabiki kama shabiki lazima uwepo kuipa nguvu timu yako.
Aggy Mrs Simba huyo ndio amemaliza hivyo. Shabiki kama shabiki unatakiwa kufika uwanjani na kuipa thamani na nguvu klabu yako. Jukumu langu namba 1 nimelimaliza kukuletea interview ama mahojiano na Aggy Simba. Jukumu lilobaki ni la kwako kuangalia, kucomment, kulike ili kuweza kujifunza kile ambacho kimetoka kwa Aggy. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine.